Ajenda ya ukomo wa urais. Ajenda ya ukomo wa urais. Kuna kila dalili kwamba Magufuli ataondoa kwa kutumia bunge lake hili, ataondoa ukomo wa muda wa urais. Wameshaanza kusema, mmeona jana. Sasa ili aweze kufanya hivyo na ionekane kama kuna uhalali halali hivi, anahitaji wabunge wanaoonekana kama wa upinzani, kumbe ni wa kwao. Kwa hao wanatakiwa wawepo ili hoja itakapokuja ya kuondoa kizingiti cha rais kuendelea kuwa madarakani baada ya miaka 10, watapewa fursa ya kupiga piga kelele. Halafu spika atasema wanafiki waseme ndio na wanafiki watasema ndio, wasioafiki waseme hapana, wasioafiki watasema hapana, na spika atasema wanafiki wamekuwa wengi zaidi. Katiba inabadilishwa, tunaondoa ukomo wa urais ili Bwana Magufuli aendelee kuwa rais. Sasa hiyo ni ninayoiona mimi. Yote inahitaji presence ya hawa wabunge wa upinzani, hasa hasa wa chama kikuu cha upinzani. Ndio maana inabidi wafanye wagushi mambo ili kuwapata. Hakuna barua yoyote iliyoandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Chadema. Kama ipo waitoe, waseme iliandikwa na nani. Katibu Mkuu Mnyika amesema hajaandika. Manaibu katibu wakuu Benson Kigaila na Salum Mwalimu hawajaandika, na mwenye mkuandika ni katibu mkuu wa chama. Hiyo orodha iko wapi? Ilipelekwa na nani? Sheria inasema ipelekwe na katibu mkuu wa chama. Nchi yoyote, mfumo wote wa kiutawala huwa unahitaji kujionyesha kuwa una uhalali, una legitimacy. Sio una sheria tu, sio tu kuna legality, lakini vile vile kuna legitimacy. Hakuna mtawala, sio Makaburu, sio Idi Amini, sio Magufuli ambaye anataka kutawala, ambaye anatawala kwa mabavu akataka aonekane anatawala kwa mabavu. Wanahitaji kuonyesha kwamba wana uhalali fulani, hata kama hawana, na especially wanapokuwa hawana. Sasa katika dunia ya leo, katika mahali ambapo dunia ya leo ipo, usipokuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa, unaonekana kwamba mamlaka yako si mamlaka legitimate. Usipofanya uchaguzi, unaonekana kama, usipofanya uchaguzi wa vyama vingi au unaonekana kama wa vyama vingi, unaonekana kama mamlaka yako si halali, sio legitimate. Kwa hiyo wanataka kuonyesha duniani na ndani ya nchi kwamba mamlaka yao ni halali. Sasa ili yawe halali, inabidi wawe na watu wa aina hii au wabunge 19 ambao unaona kabisa kwamba hawana sababu yoyote ya kuwa bungeni, lakini serikali hii inawahitaji ili iweze kupitisha mambo yake na kusema yamepitishwa na bunge lenye wabunge wengi, lenye wabunge wa vyama vingi. Tumefanya uchaguzi, hatujawahi kufanya uchaguzi wa aina hii katika historia yetu yote. Mambo yaliyofanyika mwaka jana hajawahi kufanyika katika historia yetu yote tangu mwaka 58 tulipofanya uchaguzi wa kwanza. Lakini wanataka waseme, tulifanya uchaguzi, tuna uhalali. Wanafanya hivyo kwa sababu wananchi Na dunia ikishaanza kujua kwamba actually you are not legitimate, mwisho wako umefika. Kwa wanawahitaji hawa 19 ili kuwa na hiyo venue, kuwa na huo mpako wa uhalali wa kisiasa kwa wananchi na kwa dunia.